Sahihi. Mtukuze Mungu wa mwanzilishi. Oh.
Atakutendea wewe. Usivunjike moyo, mtukuze Mungu wa mwanzilishi kwa yale amemtendea, kwa yale aliyotendea mwenzio, pia kwako atakutendea wewe. Mtukuze Mungu wa mwanzilishi kutoka moyoni mwako, usihuzunike, msifu yeye katika roho na kweli. Mungu wa mwanzilishi si dhalimu. Furahia uzima wako. Yeah. Ah, Yesu. Ah, Yesu. Hallelujah. Yesu. Oh, Yesu. Sema Yesu. Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Sifu ni Yesu. Oh, imani Yesu. Oh, Yesu. Yesu. Oh, ni Baba. Yeye Bwana ananipenda wewe. Yeye Bwana anakujali wewe. Atakutende. Oh, ni Yesu. Ni Yesu. Atakutende. Ni Yesu. Atakutende. Oh, ni Yesu. Ni Yesu. Ni Yesu. Ndiyo maana ninamsifu Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoweza kumwona nguvu mzuri, hata akasimama hapa kushuhudia wenzake wataokoka, lakini ana utu wa kale unamwandama.
You may be a very good saved person. When he stands here testifying, people will be saved. But he has the old state following him.
Hata ukamwona amefanya jambo unashindwa na huyu naye halifanani na yeye ndugu huyu.
You see him doing something, then you are shocked. He doesn't look like doing this matter.
Weza kumwona wakati kwa wakati anachemuka hasira, hata ushangae dada huyu naye.
You can see him at times violent. Then you are surprised, this sister here.
Na ukiangalia ambalo amekosa hata halifanani kwamba achukue ni kitu kinamjia.
When you look at the error, it's very minor. Something comes unto her.
Amebarikiwa, hata akisema kushuhudia aliyoponywa, hata wewe atakuombea toba kwanza, hata uokoke.
She's blessed. When she testifies she was healed, she can pray for you repentance, in fact, that you may be saved later.
Lakini ana utu, na utu huu ndio hutenganisha mtu na Mungu, hata uone unakosa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
But she has a state. And this state separates one from God till you fail to get to the kingdom of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambacho hicho ndio sehemu muhimu
That is a very essential segment for a Christian to seek.
ya Mkristo kutafuta. Ndio hapo Paulo alisema na huo utakatifu ambao bila huo.
That's why Paul said, without the holiness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kitu kinakaa ndani ya mtu, kinakuja wakati wake, kinainuka mwenyewe.
Something abiding in one, it comes at its own time.
Mwingine anapokuwa anaongea na mwingine,
One, whenever he talks to his fellow, you are talking to this man here, then someone else will come.
anaongea na huyu bwana, alafu mwingine aje, yeye hapingwi lake, yeye alikuwa anaongea na ndugu huyu, alafu wewe uje, maana una haja na Rimba uongee naye.
He can't be opposed. He was talking to this brother, then you just come and intervene because you need to talk to Rimba.
Sheria inasema tuko duniani mpaka umwambie huyu bwana, nisamehe sana bwana, nilikuwa nataka kuongea na huyu bwana.
The law says you need to excuse yourself to this man here. Sorry, I wanted to talk to this colleague here.
Huyo aseme ah, sawa, hakuna neno, akubali
Then let him say, okay, nothing wrong, you go ahead. He gives you a space, he gives you a space to talk.
kupisha nafasi kidogo. Haya, wamalize.
Okay, they finish up.
Haya, ndio turudi kwa mazungumzo.
Then we get back to our conversation.
Mwingine ana utu yeye, hakatishi
One has a state. You can't stop him. You can't stop his conversation.
mazungumzo yake, aendelee na mazungumzo hata kama yalikuwa na maana gani.
Let him continue the conversation, whichever meaning it had.
Wewe uje umkatishe, maana wataka uongee na huyo anayeongea naye.
You come and interrupt with him because you want to talk to his fellow.
Basi kuna kitu kinainuka hapa ndani, mimi naongea langu, alafu mtu aje anikatishe.
That is the end of it. There's something springing in him. I'm talking mine, then want to come and interfere with.
Yaani yeye ni muhimu kuliko mimi,
So he's so vital than me.
siwezi.
I can't. Okay.
Haleluya, mimi siwezi, wewe huwezi.
Hallelujah. I can't do that. You can't. So you mean you don't?
Na ataondoka, ndiye huyo aende.
And he leave and go away.
Vipi bwana?
How is it, man?
Niache.
Okay, just leave me.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani anakutaka wewe, hata ameomba ruhusa useme hapana, wewe ngoje kwanza.
So he wants you. He has been excused, fine. You say no, you wait.
Ngoje kwanza nimalize na huyu, wewe ngoje pale.
Wait first of all, I finish up with my friend here. Then you wait for me there.
Lakini wewe huyo ameambiwa hata kama amesema ndio,
But this one, even if he has said yes,
lakini anakutaka wewe useme hapana, ndio huyo amesema ndio, lakini wacha kwanza nimsikize huyu.
but he wants you to say no. Fine, he has said yes, but wait first and listen unto him.
Nikaenda nikaongea na yule, alafu nirudi kwa huyu, anasema hapana, imeisha.
Should I go and talk to him, then come back? He says, no, that is the end of the conversation.
Imeisha.
It's ended, yes.
Si wewe umeomba ruhusa ukasema hakuna neno.
You gave me the permission, and if you thought I'm better, why didn't you oppose him?
Na kwa nini wewe kama ulikuwa unaona mimi ni muhimu, mbona usiseme hapana?
Okay.
Si mimi nimeenda maana umesema ndio.
I've gone because you said yes, I go.
Ndio, hata kama nimesema ndio.
Fine, I've said yes, you go.
Kwa nini wewe kama haya yangu ulikuwa unayaona ni muhimu, mbona usingemwambia yule, mwambie ni kweli huyo amesema ndio, lakini ningoje kwanza tumalizane nao.
Why, if mine you valued so much, why didn't you say yes truly? He has said yes, but wait first, we finish up the conversation.
Sasa hutaendelea, hakuna hiyo.
So won't you continue? I won't.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo napo panataka imani hapo.
There too you need faith.
Ujue hali yangu hii
You should know my state here
haipendezi Mungu.
doesn't please God.
Maana huo ndio unaitwa utu wa kale sasa, ambao una baraka zote, umepona hata magonjwa sugu, lakini bado una kazi ya kutafuta wokovu, ambacho ndicho kitu kilichomleta Yesu hapa duniani.
Because that is the old state that has all the blessings. You are healed callous diseases, but you still have this work to seek salvation. That is what brought Jesus on earth here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
For the sake of the kingdom of heaven.